Unapokuwa umeanza hii biashara kuna kitu kinaitwa edification au ufafanuaji. Sasa ningependa kufahamu, sijajua Madam Donisia wewe ufafanuaji au edification unaizungumzia vipi kwa maana yako wewe labda?
Edification maana yake ni kumnyanyua mtu au vitu ambavyo utatumia kwenye kumfanyia mtu wako presentation.
Ah, okay, na maana hapo nimekuelewa vizuri. Na maana ni kitendo cha kumnyanyua mtu au kuongelea vizuri mtu au vifaa utakavyovitumia kumwelezea mtu biashara au kuhusiana pia na afya, si ndio hivyo?
Ndio, unaweza upande wa afya na upande wa fursa.
Ah, sawa. Kwa mfano kwa upande wa afya unaweza ukaelezeaje? Labda mfano unaniedify mimi ni dokta wa mifupa, umekuja na mgonjwa wa mifupa, labda unaweza ukanifanyaje mimi edification?
Ah, kwa upande wa kwa mfano wewe unataka
Mimi ndo dokta wa mifupa, zeni wewe unataka unifanyie edification kwa mtu wako.
Ndio.
Sasa unamwambia labda mtu wako ndo Mr. Robert hapo pembeni, utamwambia vipi ili kumuunganisha yeye na mimi, anichukulie mimi kwa huo ukubwa, baada ya wewe kuniongelea vizuri aniamini, na nitakapoongea naye ili aweze kuchukua maamuzi kiurahisi.
Aha.
Utamwambiaje Mr. Robert?
Nitaanza kwa kumwambia Mr. Robert, huyu ni anaitwa Dr. Arnold, ni dokta ambaye amebobea kwenye swala la kutibu changamoto za mifupa na maungio, na amesaidia watu wengi sana kwenye kujitibia hizi changamoto zao za mifupa na maungio, na nimekuwa nikimuunganisha na watu wangu wengi wa mifupa na maungio. Kwa hiyo yeye amespecialize kwenye hii changamoto, kwa hiyo yuko vizuri sana, atakusaidia pia kutatua hiyo changamoto yako vizuri.
Ah, okay, sawa. Hapo nadhani umeongelea vizuri. Kwa hiyo pia mwisho utamwambia nimemuomba japo muda kidogo, huwa yuko busy sana, lakini nimemuomba muda kidogo japo aongee na wewe umsikilize, ili uweze kumuelewa zaidi, kwa sababu ana taarifa zote juu ya changamoto yako, na pia ni mtu ambaye huwa ni muelewa sana, na imani ukiongea naye atakuelewa vizuri na ataweza kusaidia kiurahisi zaidi. Kwa hiyo nimemuomba dakika 5 mpaka 10 uweze kuzungumza naye. Kwa hiyo nitakuunganisha naye ili muweze kuzungumza, si ndio hivyo?
Ndio.
Ehe, kumbe na mimi nakumbuka vizuri.
Lazima uonyeshe ukubwa wa yule mtu ambaye yani unataka amuelezee mgonjwa wako. Elezea ukubwa wa yule mtu.